Assalamu alaikum warahmatullah. Nimeomba nitoe kalimateni. Assalamu alaikum warahmatullah ni zilmazine, sasa nitakuwa nimeongeza mara mbili hapa. Nimefurahi sana kuhudhuria katika majlisi ya dhikri. Idha marartum bi riyadhil jannati farta'u qalu wama riyadhul janna qala hilaqu dhikr. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mukipita mabustani ya pepo lisheni. Akaulizwa wama riyadhul janna, kule riyadhul janna nini? Akamba hilaqu dhikr, ni zile halqa za dhikri, ile halqa Mtume azitaka zile za dhikri. Aliuliza masahaba zake, atadruna man ahlul karam? Qalu la ya Rasulullah. Qala ahlu dhikri fil masajid, watu wenye heshima waheshimiwa, mwajua wale waheshimiwa? Akaambia ahlu dhikri fil masajid, ni wale wafanyao dhikri katika misikiti. Nimealikwa nihudhurie hapa na nimefurahi sana. Nimefurahisha mambo matatu. Kwanza, zile hilaku dhikri kwa zaendelea. Pili ni kushirikiana turuki zote, ambacho hiki ndio lengo la tarika. Lengo la tarika ni kuelekeza watu wote waelekee kwa Mwenyezi Mungu kwa moyo mmoja. Tofauti mapitio tu, huyu umepita njia hii, huyu umepita njia hii. Lengo la tarika si mikao. Mimi ni Idrisia, mimi ni Shadhilia, mimi ni Ahmadia, mimi ni Rifaia, mimi hapana, mimi Kadiria. Sio lengo. Lengo ni kila mmoja aongoze tarika yake na kila mmoja atangaze tarika yake, lakini pamoja na mahaba na ukhuwa na kuzoeana na ulfa. Hii ndio lengo la tarika, na ndio namna waliokuwa maanake walipambana. Sayyid Abdul Qadir Jilani, Sayyid Ahmad Rifai, Sayyid Abul Hasan Shadhili walikuwa kwa wakati mmoja na wamepambana, na kila mmoja alikimheshimu mwenzake, akimpa heshima kamili, na kila mmoja alikimruhusu mwenzake aendeshe tarika yake. Kila mmoja alikimruhusu, wewe dhihiri upande huu, ule dhihiri upande huu. Pengine kuna swala utauliza, mbona kila mmoja ambia ndio khatimul awliyai, khatim. Sasa khatimul awliyai khasani nani? Khatimul awliyai katika ule mwenendo, kila mahala kuna khatimu wake. Huyu ni khatimul awliyai hapa, huyu ni khatimul awliyai hapa, lakini khatimul awliyai hasa ni Sayyidina al-Mahdi. Ule ndio tukao ndio khatimul awliyai. Baada yake basi sasa tena tarika ndio zitaondoka. Lakini kila mmoja ni khatimul awliyai mahala pake, na kila mmoja una daraja zake kwa Mwenyezi Mungu ambazo kwamba ni kubwa kabisa. Kwa sababu hiyo haipingani. Tapa mfano wa kidunia tu, nyuma miaka 10 utaelezwa mmoja mbe huyu ndio PCO Mombasa, baada ya miaka 10 utaambia huyu ndio PCO Mombasa, baada ya miaka 10 wale wengine ni uongo. Maana kila mtu wakati wake ndiye mkubwa, na kila walii wakati wake ndiye mkubwa, na lazima tuwapende wote. Tarika lengo lake ni tasfiyatul qulubi wa tazkiyatuha, kusafisha nyoyo na kuzifanya taskia zilekee kwa Mwenyezi Mungu. Na hizi shiari zilizowekwa ndio ziathirizo zikafanya nyoyo safi. Lao taketi khalwa umtaje Mwenyezi Mungu mpaka ukalia, ni tarika kubwa sana, lakini huwezi uketi khalwa, lazima uketi na watu uathirike, ulie, upate zile daraja. Na zina sharuti tarika, zina sharuti sana, zina ahwal, mtu upanda kapanda mpaka fika juu, zina makamat na kuna mapitio. Hawa wasotaka tarika, kina Ibn Qayyim al-Jawziyya ametoa kitabu chake Madariju Salikina kueleza namna mtu apandao daraja na uwalii, namna upatikanao. Kitu kiko kimekubaliwa na watu wote kwa tarika ziko.
Na tarika zapeleka watu mbele. Tuwashukuru kwa kuwa mmekusanyika pamoja, japo kuna hilaq, maanake Mtume akitaka hilaqu dhikr, sio halqatu dhikri, hilaq ziko nyingi msikitini na zimewekwa na kwa adabu, na alhamdulillah tumeendelea. Madhumuni kuwakumbuka watu wakubwa sana ambao kwa bahati mbaya sina tarikhi yao kwa ukamilifu nikawaeleza, isio tarikhi kuwasikia nyinyi pengine mwaelewa zaidi. Sharif Qullatain, Sheikh Mahmud, na si hawa tu, ni mashekhe wengi sana. Ardhi ya Somalia ilipata bahati sana kupata mawalii wengi sana, tena mawalii wenye itikadi mzuri, mawalii wenye mahaba, na ndio ikabarikiwa, ikawa ni ardhi ambayo kwamba ina imani, ina kupendana, ina kusaidiana. Ilipoanza kudhoofika Turuki Sufia, na Somalia nayo imedhoofika yote. Ilipoingia Shibab, shaballahu nara alaihim, Mwenyezi Mungu aliwashia moto watu wote. Sasa imekuwa ni moto tu sasa. Lakini watu wa tarika kirudi, Somalia itarudi kama ile namna ilokuwa na zaidi. Somalia imeharibiwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni tamaa waliotiwa na Saudia, mawahabi, kwa pesa. Taisa Abdud Dinari, Taisa Abdud Dirham. Ameangamia mtumwa wa dinar na mtumwa wa dirham. Utanunuliwa wewe pale pale. Pesa ambayo kama maisha yako hata katika ndoto hukuziona. Tepiga teke tarika. Sheikh Abdul Qadir Jilani tanisamehe bwana. Haya kwa kikukavu huku kuna rutuba huku. Tamtupa Sheikh Abdul Qadir Jilani kale. Baada yake ataanza kupinga yeye. Wale wapinga wote hawapingi ni hakika, hupinga ni maslaha. Apinga yote ni matatu tu, hakuna lane. Ima ni chuki, hawapendi watu fulani, na hasa ni ahlul baiti. Peleleza sana apingao yote, kila mpinzani, kullu muaridh, ima ni karahiyati ahlul baiti au karahiyati awliya illah. Ndio ya kwanza. Ya pili ni tamaa, hupata chakula kashiba kastarehe. La tatu mkudanganywa. Mambo gani hayo nyinyi mkali na mambo yenu mpaka sasa, mtaacha lini mambo kama haya? Basi nyoho lainika. Lakini ukipata murabbin, alulama arrabbaniyin, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab au bima kuntum taalamuna alkitab au bima kuntum tadrusun. Musome na mueleze watu matatizo yalikuwa katika tarika, na sababu ya tarika kudhoofika ni uwinga, jahili. Watu hawataki kusoma, watu wa tarika hawataki kusoma kabisa. Sasa wale wengine husoma elimu za kudanganya, elimu za sathi, wakasoma wakakuonyesha aya sampuli watakayo, wakakutisha kuona ni kweli. Sasa kwetu hakuna mashekhe waliosoma, lakini tukipatikana mashekhe wa kusoma kweli kweli, tutajua tarika ni kitu gani na mawalii ni kitu gani. Tufanyeni bidii, kila mwenye tarika asome tarika zote na tarika yake hakikishe twenda wapi sisi katika ile tarika yako, hasa weke huongoza, ujue mimi naongoza tarika, lengo lake lipi? Maana ile aqtabu tarika kulluhum aimma wa kulluhum ulama rasikhuna fil ilmi. Wale aqtab tarika ni kama sana Sheikh Abdul Qadir Jilani, Sayyid Abul Hasan Shadhili, Sayyid Ahmad Idris, Sayyid Ahmad Rifai, wale walikuwa ni ulama wa daraja kubwa kabisa, ambao kwamba daraja haipatikani mfano wao, kwa sababu hiyo ndio wakaasisi tarika na walikipambana na maadui zao, lakini maadui zao walikipotea, hawawezi kupambana na wao. Na sisi tuongoza tarika, yataka tusomeni vitabu za tarika, tuulizeni kama hatuwezi kusoma. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, aulizeni ahli dhikri waelewao. Kama hamuelewi jambo la mushkili lao, uliza. Hakuna kitu raha kama mtu kuuliza mushkili wake, kama vile Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, isalu tafaquhan wala tasalu ta'annutan. Ulizani tafaquh, nitaka kuelewa mimi. Usiulize ta'annut, muendee shekhe ukae naye, hebu nieleza katika tarika yetu kuna jambo kadhaa ni nini? Kisha uwe na adabu. Kama jambo hukuelewa usibabaike. Alimamu Al-Haddad Radhiallahu anhu, ambao ni imamu mkubwa kabisa, alikenena wasallim li ahli llahi fi kulli mushkilin ladayka ladayhim wadhihun bil adillati, wasalimishia tu Mwenyezi Mungu kula mushkili wako waache wao, wao wana huja nazo. Hawakuweka hawa ni mchezo, wameweka na huja, tena huja kali kabisa. Ukiwapata wenyewe kueleza utajua kweli hawa ni watu wakubwa sana. Somalia ilipata bahati sana, na mpaka sasa bahati iko, sababu fi zawaya khabaya, katika zipembe pembe wako watu wamebakia, lakini wamebanwa. Tukianza kushikana si watu wa tarika, tukawa kitu kimoja namna hii na zaidi, basi Somalia itarudi, itakuwa ni yetu, na ni karibu ile, amma karibu. Tukikhalifiana anufaikao ni adui, tukikhalifiana sisi maadui ndio anufaikao, sisi hudhurika. Tupendane, tushirikiane, tuwe na mahaba, tusomeni kazi za ulamai waliofanya, karamati zao, mujahadati wao walipambana, mpaka tuelewe sisi tuko mahala gani. Na hawa waongoza utarika, Mwenyezi Mungu awabarikie wote, tangu aktabi wale mpaka hawa mashekhe wa karibuni ambao kama wengine tumeishi nao, wengine hatukuwaona. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuandeni kufanya sahwa. Sahwa ni kutoka ndani ya usingizi ukawa umekimbiwa, ukitofanya haraka ile kafila hutoipata. Umelala wewe, kuna watu mwenda mahali pamoja, hujui njia wewe, usingizi umekushinda, ukiamka kafila imekwenda. Sasa kafila imekwenda, utakwenda kuoga, watakwenda kutafuta chai, utaipata tena kafila? La. Ukiamka vaa kanzu, tukwe begi lako ufuate, utaadirika kafila, mtakwenda pamoja. Ndio sawa hiyo. Na si tumechelewa, lakini hatujachelewa sana, kafila iko kidogo. Kama alisema Sheikh Mahmud Najib al-Mutii, Sheikh Muhammad Najib al-Mutii ni mmoja katika ulama wakubwa, asema nahnu fi rakbin awwaluhu Rasulullah wa akhiruhu ana wa anta. Msafara wetu mbele uko nani? Rasulullah, na nyuma tuko ana wa anta. Ndio ile ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Haikuambia sirata Allah, ilikuwa mukhtasar, ihdina sirata almustaqim sirata Allah tu, la sirata Allah pate mpaka wapate an'amta alayhim, tuwafuate. Kuna watu ambao kwamba min alladhina an'ama Allahu alayhim min as-siddiq min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Lazima tufuate watu, hakuna kwenda peke yako. Sitakufuata mtume tu. Hanaambia Qur'an alikupa mtume hasa, nipe ile Qur'ani yako ulipewa na mtume hasa. Qur'an usomao ni ya watu, ni qiraa ya Asimi, ni Nafi'i, ni Abi Amri, ndio mtume huyo. Hadithi usomazo za watu ni Bukhari, ni Muslim, ni Tirmidhi. Hadithi za mtume hasa alikwambia mwenyewe mtume zipi? Taka hadithi alikwambia mwenyewe mtume, mimi nakwambia. Lakini kianza Bukhari, na ndani ya Bukhari kuna majina ya watu mengi kuliko hadithi. Asma'u rijali ni mengi kuliko hadithi. Kenda kahesabu Bukhari hadithi ngapi na asma'u rijali ni ngapi? Mpaka tufuatane, alladhina an'ama Allahu alaihim, tuwafuate wale ndio tutafika. Tukifuata hivyo ndio tutasikilia kuna njia. Wattabi sabila man anaba ilayhi. Kuna watu anabu ila Allah wa anibu ila rabbikum wa aslimu. Kuna watu wamesikiza ile haya, na sisi wattabi'u sabila, ndio hizo tariqa. Sabili na tariqa na minhaji na zote ni kitu kimoja, tukifuata tutafika. Tuwashukuru waliosimamisha dhikri kama hii na ziara kama hii. Mwenyezi Mungu awabarikie. Na wenye matatizo Mwenyezi Mungu aondolee matatizo yao. Na mashekhe wetu Mungu awape afya. Nimefurahi kwamba Sheikh Muhammad Al-Hadi ameweza kuja, japo Sheikh Nureni hatukumuona. Mungu naye ampe afya, na mashekhe wengine Mwenyezi Mungu awape afya. Na nyinyi muendelee na tujaribuni kusoma, tuweke hilaku dhikri na majalisul ilmi. Hadithi mbili, kuna majalisul ilmi na hilaku dhikri. Tuwekeni majalisul ilmi hasa kuelezana tarikh. Hawa mawahabi wakikaa hukueleza mambo yao tu. Kijana kismu thani hukwambia kullu bid'atin dhalal, hajajua sala, hajui udhu, hajui namna ya kutamba, hata istinjai hajui, hana kullu bid'atin dhalala. Na sisi tufanyeni hivyo hivyo kama wao. Mtoto akija madrasa yetu tumfundishe mambo ya tarika, apate fikra tarika, hapo ndio utafaulu.
Haya maneno yatatosha inshallah taala. Mungu atubarikie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.